Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Shakila kutokea nchini Kenya, baada ya kuwa ameumbuliwa, naweza nikasema baada ya kuwa ameumbuliwa na Calisah kwamba wewe umesema kwamba utakuwa unatoza kiasi cha $50 ili mtu kufungua DM yake. Basi mwamba pia Calisah akasema kwamba mimi bana, ulikuwa unanitumia DMs nyingi sana, ulikuwa unatumia message nyingi sana, lakini ndo hivyo kama nilivyosema, alikuwa anatuma message kama 4, afu mwamba Calisah anajibu moja, alafu anajibu short, yani unajua mtu wale ambao walisharizika. Kwa hiyo dada wa watu wakawa wanajitahidi kuandika maneno fulani hivi, lakini mwamba amechill tu, hana time kabisa kupoteza kwanza kumjibu mwanamke. Hadi akaja akamwambia kwamba jamani, kuna reality show vipi, uko tayari kuwa kwenye reality show yangu? Lakini Calisah akamwambia kwamba show ipi? Alafu dada akatiririka tena akaanza kuandika, lakini mwamba hakujibu. Yaani alijibu labda kama amefuta zingine, lakini kwa hizo DMs ambazo Calisah ameweza kuvujisha, ameweza kuposti, alijibu mara mbili tu, lakini dada alikuwa anaandika maneno mengi kweli kweli. Umeona? Sasa Calisah akasema kwamba wewe unakuja unasema kwamba eti tutakulipa, walipe $50 kufungua DM yao, basi mimi itakuwa ni $150 kwa sababu naona kama vile ninawapa sana ya time wanawake, nimechoka kunisumbua. Wanawake wengi sana mnanisumbua sana DM. Sasa huyu dada akaja akamposti Calisah na akamchamba kweli kweli hapa. Akamwambia kwamba bana huyu usicheze na mimi, wewe ni mpuzi tu, manake mimi ni waya mwingine, waya wa umeme, nitakumaliza. Umeingia kwenye chumba ambacho sio sahihi, umeingia sehemu ambayo umeingia sehemu ambayo sio sahihi kwangu. Nasema kwamba kwanza ukiangalia text zenyewe ni kutext miaka miwili iliyopita. Yes, of course ilikuwa kama vile mwezi wa 4 2021. Akamwambia kwamba wewe ni mpuuzi tu. Anasema kwamba sasa umeingia you messed with wrong person. Unataka kuchanganya sasa mafaili ni kunyoshe. Kwa hiyo maana yake udada anamtishia Calisah kwamba unakotaka kuelekea sio sehemu sahihi. Kwamba hizo message zenyewe za miaka miwili, maana yake huenda udada kwa bado anajitafuta. Kwa hiyo lakini asiwe kashajipata na hawezi kutenda kumtumia DM mtu kama Calisah. Ingekuwa ni current, zingekuwa ni zile za sasa, labda let's say mwaka jana mwishoni mwishoni au mwaka huu, basi Calisah angesema, lakini miaka miwili basi mtu ameshabadilisha maamuzi, ndio maana ameshapandisha na dau kwa kipindi hiko hiyo $50 haikuwepo, lakini this time ameweka hiyo $50 kwa sababu tayari kashapanda has, kashaongezeka tofauti na jinsi ilivyokuwa mwaka 2021. Kwa hiyo Calisah aache kuposti, akamwambia asiposti vitu vya zamani. Anasema kwamba nilikutumia message kama nilikutumia miaka miwili iliyopita, usiwe mpuzi, manake mimi ni live wire, nitakumaliza. Lakini pia akaja akasema kwamba Calisah ana kifua kikubwa tu, kifua kikubwa, kitu chenyewe kidogo. Asema kwamba inaonekana kabisa tayari wameshazagamuana, kwa sababu anasema kwamba una kifua kikubwa alafu kitu chenyewe ni kidogo. Nilikuwa nahisi kabisa kama vile nimewekewa kidole tu. Just imagine, kwa maana yake Calisah ana kifua kikubwa, ana mwili mkubwa, lakini maumbile yake ya chini ni madogo sana. Huyu dada akamwambia kwamba asema I even thought I was being figured, kwamba alikuwa anahisi labda amewekewa mambo ya vidole, fingered, kwamba alikuwa anahisi kabisa nimewekewa kidole hapa, hamna kitu chochote. Sasa baada ya kusema hivyo, unaona hapa kuna comments za watu pia nyingi kweli kweli, wasema kwamba da, ni aibu kubwa sana jamani. Calisah kaibishwa huko jamani, kaibishwa mno. Ustani kazi kweli kweli yani. Ya nini yote haya kudhalilishana jamani? Ya nini yote haya? Wasema kwamba mimi mwenyewe nitakuwa najibu DM kwa $10. Kama unataka nikujibu toa $10. Ni nani wewe? Huyu anasema kwamba huyu dada anajiaibisha bure. Huwezi kushindana na mwanamume. Huenda hata Calisah na mavideo yake, ipo siku atakuja avujishe. Mwache tuendelee kujiongelesha.
Wasema yani DM text 10 mbwa anajibu moja tu. Aisee, huyu jamani hatari. Wasema Tanzania goli 10, Kenya wana moja. Wasema kwa wasiojua DM ni wapi, ni Dodoma mjini. Wasema kwamba kwa maisha ya siku hizi Shakila na Calisah wamepanga, kuna mmoja amebusti mwenzake. Wasema alikuwa hawajui wa Bongo na hapo bado. Wasema yani mtu unaenda DM, mwanaume mwenyewe ni Calisah. Wasema huyu boy Ngoso ilimshinda ajui reply aje. Kwamba Kiingereza kilimshinda akashindwa ajibu nini Calisah, akabaki analubaluba tu. Wasema kwa mtu ambaye ni mgeni wa mtandao ataona ni kweli, ila hili ni deal wamecheza wa trend japo kwa leo. Wasema huyu mkaka ana mbwembwe sana hata hajulikani. Wasema naye asijisifu, kuna wamba wametulia hapa na tupo East Africa. Hapo Calisah sio kwamba hana muda wa kujibu, hapana, ila lugha ndio inamchanganya, eti oh sina muda wao. Hamna, lugha inakuwa inamshinda kujibu, mwamba hajui Kiingereza. Wasema kwamba umetisha sana kaka, wapuzi hawa wanawake. Uone wakazia hivyo hivyo, uone vimba. Wasema kwamba da mwamba kakiumbua kidemu cha watu maskini. Dada wa Kenya yupo anajipigia kitanzi sasa hivi. Wasema kwamba mwamba ametuheshimisha wanaume wa Tanzania. Uko vizuri sana Calisah. Wasema kwamba ndio katuma na voice ni halafu ukute huyu Calisah hana maajabu zaidi ya kutunisha tu mifua. Na kama dada alivyosema kwamba alikuwa anahisi kama vile amewekewa kidore. Ada mwanamke wanatabu sana, kumbe ndo yeye wa kwanza kujitoa nje, eti anachaji pesa nao, kumbe yeye ndo anatongoza wanaume kwa Instagram. Wasi kwamba jamaa anajibishana na demu da, yani kuna wanaume kama mademu yani. Hata siku moja men usibishane na mwanamke, women never. Usijaribu kabisa kwa lolote lile kujibishana na mwanamke. Sasa Tanzania hatujawahi shindwa. Asante kwa kutuwakilisha vizuri kaka yetu Calisah, umefanya vizuri. Sasa hivi Kenya wako chini yetu. Wasa kwamba tayari ila mimi hata situmiagi message watu DM. Wasa kwamba wapenzi wa nguo nzuri karibuni. Wasa mbona mimi kani DM juzi kati tu hapa. Wasema Gigi naye yumo kwa foreni, usikute maana hachelewagi huyu. Hachelewagi Gimane. Unakuta naye pia yumo kwa foreni, aje baadaye alipuke. Mambo ni mengi kwelikweli. Wasema kwamba ni aibu kubwa sana dada akaipata. Alikuwa anajua Calisah ni mnyonge, sasa ameumbuliwa na leo hana hamu tena. Usemapo Calisah sio kwamba hana muda wa kujibu, sema tu Kiingereza mimi nadhani ndio kilikuwa kinamchanganya, anashindwa kujibu nini, yani ajibu nini. Sasa dada watu amekuja kumuumbua naye pia anamwambia kwamba ni kama vile alikuwa hafanyi kitu chochote, alikuwa kama vile anawekewa vidole tu, maskini wa Mungu yani. Alafu mshikaji ana kifua kikubwa, maumbile madogo kweli kweli. Mambo ni hatari, mambo ya kudhalilishana haya jamani, ni moto. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu. Sijui una maoni gani, wewe comment yako chini sasa nalo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, kazi yangu kubwa ni kusogeza update zote ambazo kila siku kila wakati tunapita nazo. See you once you see me kwa more info zaidi.